Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-sabra miftah al-faraj wa bashara as-sabirina bi anna lahum ajran hasana wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi anzala alayhi qawluhu ta'ala fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul sallallahu alayhim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa salim tasliman kathira ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim malaikatu alla takhafu wala tahzanu ila akhir al-aya. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam qul amantu billahi thumma istaqim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Hayu ahbab ar-rasul, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun. Ndugu katika iman, baada ya kumuhimidi Allah na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa nguvu zake ndo tumeupata wasaa na fursa kama hini ya kukumbushana mawili au matatu, hususan katika dini yetu. Vile vile nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo tutapata kufaulu hapa ulimwenguni leo na wakadhalika tutapata kufaulu mbele ya Allah siku ya malipo. Ama baada ya hayo, maudhui yetu leo kidogo au kwa uchache tutazungumza kutokamana na istiqama, yani msimamo ambao kwamba Muislamu anatakana awe nao katika roho yake, au msimamo kutokamana na matendo yako. Isiwe msimamo ule utakuwa unanyanyasa au unafinya mahala fulani, bali ni msimamo ambao kwamba mtu anatakana awe nao katika maisha yake, katika kuishi kwake na vile vile katika dini yake, ambapo tumefungua kutokamana na aya iliyokuwa tukufu. Vile vile tutahusiana kiundani, tuangalie wenzetu wangapi na kina nani walisubiri mpaka kufikia mwisho, leo hii wamekuwa ni watajika. Faya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka ametupatia mengi ambayo kwamba yanapatikana fi kitabihi al-aziz, katika kitabu chake kilichokuwa kitukufu. Wakati Allah alivyomtuma mtume na akamweleza mambo mengi aliyomweleza, kisha miongoni mwa hayo aliyokuwa akiyazungumza, Allah alikuwa akisema kuambia wabashiri sabirin, na wabashirie wale ambao kwamba wanasubiri. Unakuwa na istiqama, then unasubiri kutokamana na msimamo ulionao, kwa sababu ambaye kwamba unamtegemea ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala humtegemei kiumbe. Na yalivyo maajabu ni kwamba wakati ukimtegemea kiumbe, kiumbe hukuogopa na utaka kutoroka zaidi, hukuchukia. Lakini usipomtegemea Allah, Allah anakuchukia. Allah anapenda kutegemewa. Hivyo basi, ndugu zangu, tumtegemezee Allah kila hitaji letu. Allah anasema yale mema ya hapa ulimwenguni na yale mema ya kule akhera na ule ujira uliokuwa bora, wabashiri sabirin, na uwabashirie wale ambao kwamba wanasubiri. Wabashiriwe kitu gani ambao kwamba wamesubiri? Tunaambiwa wabashiriwe kwamba wanayo malipo mazuri, bi anna lahum ajran hasana, kwa sababu wao wabashirie hayo, wajue kuwa wanayo malipo yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wa'dahum alayhi bi ajrin adhim wa thawabi jazil, Na uahidi kwamba wanayo juu yao malipo yaliyokuwa makubwa, alafu na thawabu zilizokuwa nyingi. Fi yaumi, katika ile siku ambayo kwamba la yunfahu fihi malu ama la yunfahu fihi malu wala banun, siku ambayo kwamba mtu hatonufaishwa ni mali yake wala watoto wake. Wakadhalika fi yaumi, na katika hiyo hiyo siku ni siku ambayo la yanfahu fihi alamalu salih, hakuna ambacho kwamba kitamnufaisha mtu isipokuwa amali njema, alladhi ambayo kwamba yurdha rabbal alamin, amali njema ile ambayo kwamba anairidhia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiposa tukaambiwa inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wale ambao kwamba wanasubiri. Fabisabri, ukiwa na istiqama na ukawa na subra, fabisabri, hakika subra tuftahu alabwabu alkhair walbarakati, hakika subra ndio ufunguo wa milango yote ya kheri na milango ya baraka zote zinapatikana katika subra. Wa bisabri turfa'u darajat, na kutokamana na kusubiri tutapanda daraja tutakapokuwa na subra. Tutapanda daraja na tutapanda kutokamana na kutajwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake, vile vile kutokamana na yale ambayo kwamba tutayaacha kama athari juu ya hii ardhi. Fahuwa miftahu kulla khair, wallahi subra ni ufunguo wa kila jambo jema. Kila jambo ambalo kwamba unalihisi ni jema, basi ufunguo wake ni subra. Ndugu zangu, kutokamana na kwamba subra iko hivyo, na tunatakana mimi na wewe siku zote tuwe ni wenye kusubiri. Moja kwa moja, hebu tuingie katika maudhui yetu kiundani, japo kwa uchache. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema fastaqimu kama umirtu, kuweni na msimamo kama vile ambavyo kwamba tumewaamrisha. Kuwa na msimamo ewe Mtume kama vile ambavyo kwamba tumekuamrisha. Usitetereke katika imani yako, hufai kutetereka katika imani yako, hufai kuwa 50-50. Imani inafaa ikufunze, ila wewe usiifunze imani. Imani inafaa ikupeleke pema, si wewe imani uipeleke kule unakotaka. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman. Yaqulu aidan jalla shanu, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika ya wale ambao kwamba wanathibitisha wamesema Mola wetu siye ni Mwenyezi Mungu, iwe itakavyokuwa, wateseke watakavyoteseka, wapitie mitihani ambayo kwamba watapitia, iwe mikuu kiasi gani, lakini wao qalu rabbuna Allah, wao wamekita mzizi wakisadikisha kwamba Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, wakawa wana msimamo tena wana taufiki ya kwamba sisi imani yetu thabit, tunafanya hivi na hadafu yetu ni kuonyesha kwamba sisi Allah subhanahu wa ta'ala atatupea malipo yasiyokoma, malipo ambayo kwamba hayana mfanoe wala hayaelezeki malipo yale, wakati tutakapokuwa na subra, wakati ambapo kwamba tutakuwa na istiqama, kisha tukathibitisha licha ya moyo pia kukithirisha kwa ulimi kwamba Mola wetu siye ni Mwenyezi Mungu, kisha tukawa na msimamo. Wakati wakiwa hivyo watu, Allah anazungumza akisema tatanazzalu alaihimul malaika, kaburini maisha yao yakienda mpaka wakifika kaburini, Allah anasema tutawateremshia wao malaika. Malaika watawabashiria kuambia hivi, alla takhafu wala tahzanu, msihofu wala msihuzunike. Vile vile waabshiru biljanna, na malaika watakuja kaburini kuwabashiria kwamba wao ni watu wa peponi. Pale watawaeleza kwamba wao ni watu wa peponi. Pepo ipi? Allati kuntum tuadun, pepo ambayo kwamba mliahidiwa huko ulimwenguni, basi nyinyi mtaingia. Sasa wakiwa hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala anawaeleza akiwaambia, nahnu awliyaukum fi hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni walinzi au sisi ni vipenzi vyenu katika maisha ya kiulimwengu na pia katika maisha haya ya kiakhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, na mnayo yote yale ambayo kwamba yalimkia tamani kupitia nafsi zenu. Walakum fiha ma tad'un, na hapa kaburini ama na kwa Allah subhanahu wa ta'ala yapo yote yale ambayo kwamba mnayaomba mnayataka. Nuzulan min ghafurir rahim, ni ushukisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa na huruma anayewapenda waja wake. Ndugu zangu, wenzetu masahaba walienda kuyatambua haya mambo kama haya, masahaba waliyatambua, ndiposa wakawa wamekita mizizi, hawataki Kuambiwa jambo lingine lolote ambalo kwamba litawatoa katika imani yao. Hebu angalia, wapo wenzetu ambao kwamba japo tutawataja kidogo tu. Angalia wenzetu ambao kwamba udhibu fillahi, walioadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na bado wakawa maneno yao na kauli zao wamekita tu, hawataki kuweweseka kutokamana na hayo, hawataki kujirudisha nyuma kutokamana na hayo, wakiwemo wengi wao ambao kwamba ni maarufu kati yetu sisi tunawafahamu wengi wao. Wa mwanzo kabisa ni Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah alikuwa mtumwa, na alafu baada ya kwamba alikuwa mtumwa akazipata fununu na akaipata nuru ya Uislamu. Bilal akaamua kuingia katika Uislamu, lakini baada ya kuingia kwenye Uislamu yale matatizo aliyoipata, laiti si istiqama au msimamo, Bilal angetetereka na akarudi akawa tofauti. Bilal aliteseka, aliteseka. Bilal alikuwa anafungwa mikono yake, anafungwa na miguu yake, alafu anaburutwa katika shangarawe zile ambazo kwamba unazipata ziko Maka zile, tena jua kali, alafu wanaamrishwa vijana wamtandike. Bilal alikuwa akisema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, mpaka ikawa Bilal ndipo baada ya kwamba anazungumza Allahu ahad, Allahu ahad, mpaka ikawa yale maneno hayatoki, ndipo ni neno ahad peke yake, ahad, ahad, ahad. Allah subhanahu wa ta'ala akampitisha sehemu zile Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar akamuuliza mtumwa ambaye akamuuliza mmiliki wa Bilal, mbona unamtandika hivi? Mbona unamfanya hivi mjakazi wako? Yeye kutamka kwake alitamka kwamba huyu anisikii na huyu ameamua kuifuata dini ya Muhammad na haya ndiyo malipo yake. Basi tunaambiwa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu akamnunua Bilal, akamkomboa Bilal. Baada ya kumkomboa Bilal, alivyomchukua tu Bilal akampatia ruhusa, akamwambia sahihi, unaweza kwenda kule ambako kwamba unakotaka, bila kutaka ujira, bila kutaka malipo mengine yoyote, lakini aliyafanya yale bitighaa maridhatillah, kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amemjalia kwamba ametoa kwa ajili ya Allah. Mwingine ambaye kwamba ni Sufyan bin Khalal. Sufyan pia alitandikwa, Safwan alitandikwa. Hawa wote ndugu zangu katika imani ni watu ambao kwamba waliteseka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye alikuwa akitandikwa ili amkane Muhammad ama ili aikane dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, atetemeke, amue kuwa kando. Na wala hatuzungumzi hivi tukasema ni wanaume tu ambao kwamba wameteseka, wamraatu na paka wanawake ambao kwamba pia wapo walitandikwa. Kina Zuhaira walitandikwa mpaka wakawa hawaoni, lakini kwa msimamo wa kwamba wanakiri kwamba hii ndio dini ya haki, basi walibaki pale mpaka Abu Jahali akawa anajizungumzia kwa maneno ya kejeli kwamba hawa watu Muhammad amewapea nini? Alla taajabuna haulai, hivi hamuwashangai hawa ambao kwamba wanatandikwa kwa ajili ya Muhammad, hivi amewapatia nini nyinyi? Amewapea nini? Lakini kwa kutofahamu kwake maskini ya kwamba hawa watu wameonja ladha ya istiqama, wameonja ladha ya iman, wameonja ladha ya kusubiri kwa ajili ya mateso yale yote, wakiwa na imani kwamba wanaadhibika hapa, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wao watakwenda kupata malipo ambayo kwamba yasiyokoma. Wa Amar bin Yasir, na Amar bin Yasir, wa akhuhu, na kaka yake, wa abuhu, na baba yake, wa amuhu, pia mama yake alifanywa hivyo. Waliendelea hivyo mpaka wakawa ni wenye kuchomwa kwa moto kabisa. Ndugu zangu katika iman, wenzetu wamepitia magumu, hasa kuifuatilia istiqama, na istiqama si jambo la mchezo, ama subra si jambo la mchezo. Vile vile na Khabbabu bin al-Ard, yeye pia aliyakuta mateso kama haya, na wala si wao tu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akayapata mateso ya kejeli, mateso ya kwamba anazungumziwa kejeli kejeli, maneno ya kuudhi ambayo kwamba laiti angeambiwa mimi nazungumza au wewe mwenzangu mtazamaji unanisikia leo hii, yangekuwa mambo ni mengine. Walikimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho, wanazungumziana wenyewe kutokamana na maneno machafu.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa ni mmoja kati ya watumwa wa Kikuraishi ambaye kwamba amejitolea kutumwa, ametumwa, akaja akazungumziwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi unaonaje ubadilishe Qur'ani nyingine, kwa sababu hii inatuchosha, hii inatupiga sana, hii inatuonea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kile ambacho kwamba amekizungumza yeye akawaambia, ma yakunu li an ubaddila min tilqai nafsi in atabi'u illa ma yuha ilayya, sikuwa mimi ni mwenye kuibadilisha Qur'ani isipokuwa mimi nafuata ufunuo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amenifunulia niwaeleze. Kadhalika wakarudi tena, wakarudi tena, wakarudi tena. Hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao kwamba hufuatilia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja kati ya hawa alikuja akamsomea surati Fussilat kuanzia aya ya mwanzo mpaka aya kama ya 9 hivi. Ni maneno ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyazungumza, alafu wenyewe kwa wenyewe wakawa ni wenye kushangaa. Mmoja kati ya hao watumwa aliyetumwa akaja akawazungumzia wenzake akawaambia, wallahi laqad sami'tu qawla, wallahi nimesikia maneno leo kutoka kwa Muhammad, ma sami'tu mithlahu qattu, sijayasikia kwa mtu mwingine yeyote. Wallahi ma huwa sha'irun wala kahana wala bisahir, wallahi maneno yale si mashairi wala si maneno ya makuhani wala si maneno ya kichawi. Wakawa ni wenye kuambizana kwa sababu dawa inawakumba, lakini bado wakawa ni washindani, bado wakawa ni washindani misimamo ya kwamba eti waweze kurudi waingie huku kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wakaonekana bado ni wenye kumbishia, lakini Bwana Mtume akawa vile vile bado ana msimamo. Bwana Mtume akawa yuko mankini. Walikuja wakamuuliza, ni pesa unataka? Ni ufalme unataka? Ni cheo unataka? Sema chochote unachotaka tukupatie. Kisha wakamuomba kontrakta ya wao kuja kuabudu labda kama wiki mbili, alafu mtume aende kwao naye akaabudu kama wiki mbili. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, qul, sema Muhammad, ya ayuhal kafirun, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnachokiabudu, ila an akhara, mpaka ikafika mwisho sura hii. Ndugu zangu katika iman, yanapokuja masala ya kuwa na istiqama, haya ni masala makubwa, masala ambayo kwamba mimi na wewe yafaa tuyaangalie kwa jicho la tatu, wala tusiangalie mambo haya kijuujuu, wala isiwe ni mimi na wewe kwa yale ambayo kwamba hutaki ndio useme hayo unaweka kwamba uko na istiqama, yale ambayo kwamba unayataka ukaonekana wewe ni mwenye kuyafuata mwili mzima mzima. Ndugu zangu, wenzetu wameadhibiwa, wenzetu wameteseka, wenzetu wamefanywa kila aina ya vitimvi, lakini wakawa wana istiqama. Kwa nini? Kwa sababu tu wanajua Allah subhanahu wa ta'ala amewaambia, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika yule ambaye kwamba, hakika wale ambao kwamba wamesema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, wamejitoa moja kwa moja katika mioyo yao na nafsi zao na maisha yao kwa jumla. Qalu, wakasema rabbuna Allah, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu. Thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Na kama si msimamo, Bilali asingeadhibiwa kiasi kile tunachojua, na kama si msimamo Ammar asingeadhibiwa yeye, babake, mamake na kakake, wakati wanaona wanaadhibiwa kama wanyama. Kama si msimamo, hili lisingewezekana. Na wote wakifanywa hivi walikuwa na msimamo, tena wakawa hawana hofu juu ya hilo, wala wakawa hawana huzuni juu ya hilo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ulaika, watu hao, ashabul jannat, ni watu wa peponi, ashabul jannati khalidina fiha, wataishi huko peponi, jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo hiyo pepo ndiyo malipo ya yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya katika dunia. Wa fil hadith, na katika hadithi, ana Abi Umar wa qila Abi Umar Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, asema nilisema. Hadithi imetokamana na Amru, waqila, na akasema Abi Umar hata Sufyan bin Abdullah akasema, qultu ya Rasul Allah, asema nilisema ewe mtume wa Mungu, qul li fil islami qawla, niambie mimi katika Uislamu jambo au kitu au neno, la asalu anhu ahada ghairika, neno ambalo kwamba haja kuuliza yeyote, ama neno hilo hujamwambia mtu yeyote katika hii ardhi ama katika huu ulimwengu ama katika maisha haya tulionayo. Niambie mimi jambo ambalo kwamba hujamwambia mtu yeyote.
Hujamfungulia mdomo mtu yeyote kumtamkia jambo kama hilo. Qala, Mtume akasema, qul amantu billahi, akamwambia sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma staqim, kisha uwe na msimamo. Sasa ndugu zangu katika iman, mimi na wewe tunahusiana, tuzidishe msimamo wetu, tuzidishe imani zetu, ili Allah subhanahu wa ta'ala akatupokea pale palipopema. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Ndugu zangu katika imani, tunahusiana ili tuwe na msimamo katika dini yetu, tusitetereke. Isiwe leo hii uko na msimamo hivi, lakini ukija ukiona kibunda cha pesa unabadilisha uliokuwa ukiyazungumza. Leo hii umezungumza jambo fulani halifai, jambo fulani halifai, lakini ukija ukiona hela wewe unabadilisha msimamo. Leo hii unaonekana uko katika sehemu fulani na huko ndo unafuatilia, lakini ukija ukipata udhamini na watu fulani wakupatie msimamo fulani, wewe unakwenda kugeuka. Uislamu hivi hautaki. Ndugu zangu katika iman, sisi tuwe katika msimamo mmoja, msimamo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anauridhia, msimamo ambao kwamba utakwenda kutuokoa insha Allah mbele yake. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifae mimi niliyezungumza na wewe uliyesikia. Wakadhalika Allah ajalie tuwe na msimamo ambao kwamba utatuelekeza mpaka siku ya Kiyama. Iwe msimamo ule utatupelekea mimi na wewe tukaingie sehemu njema ambayo ni sehemu ya pepo. Allahumma arna alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ja'alna mimman yasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Kadhalika nawaomba nyote watazamaji wa Mwaisha Khairat, usisahau kusubscribe, kulike na kushare chaneli hii, hususan kutokamana na klipu hii. Tuwe na msimamo na msimamo utupeleke sisi mpaka peponi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.